Kuweka katika IARA. Sabina Chege the same. So kuja kutuambia ati mnataka kutoa Jubilee ati muipeleke Kenya Kwanza, sisi Wakikuyu hatutafanya kazi na Ruto. For your information, sisi Murang'a County tulipea Raila Amolo Odinga 110,000 votes, lakini huyu mtu alijifanya huko ni kwake, akafanya kitu inaitwa swapping. Hizo kura zote tulipea Raila Amolo Odinga zote alijiekea juu anadhani sisi ni wajinga, ati huko ni kwake Mount Kenya.
Endelea, endelea.
Rafiki yangu Kimbikimbi amesema Wakikuyu ndio tunaenda vita, lakini jana Kimbikimbi umesahau, tulikuwa na Mwangi wa Iria, tulikuwa na Martha Karua, tulikuwa na Jeremiah Kioni na tulikuwa na vijana kama mimi. So hao wengine wanaletwa na akina Theuri, wasiharibu jina la Mkikuyu,
Kimbikimbi ni mwenda wazimu.
wasiharibu jina la Mkikuyu. Alafu tena umetuambia hao vijana wanatolewa Murang'a. Nataka nikuambie Murang'a na Raila inakuwa kitu kimoja. Murang'a hata ndio baba ametoa Raila Odinga ndio ametoa bibi yake huko. So mimi nataka kuambia hivi wana Jacaranda.
Raila Junior bwana.
Raila Junior ameoa huko kwetu.
Hawajui.
Mimi nataka kuambia hivi wana Jacaranda. Kama jana ulikuwa town ukaona vile tulifanyiwa, you deserve hata usiende nyumbani.
Hawakukuwa wenye napiga kelele, hawakukuwa hata
Nawaambia wenye wakuwa town muone vile kulikuwa jana. Leo rareni hapa muone zile vituko William anataka kufanyia Kenya hii. William anadhani hii Kenya amekuja nayo. Na tunamwambia hivi, kama ni unga anatupatia 150 napeleka huko Sugoi. Kama sisi wa Kenya, sisi wengine si wa Kenya, wa Kenya wako Sugoi. Hata huko Sugoi tutaenda. Juu raundi hii tunaona William Ruto vinye ameanza kufanya hii Kenya, ameanza kuikatakata akipatia watu wake wa Kalenjin. So mimi nauliza kila mwananchi, tuache sasa kusema maandamano ni ya Wajaluo. Kila mwananchi Kenya hii, tutoke sisi wote, tutoke sisi wote.
Mna duoke.
William Ruto kama atatua, atue sisi wote. Nasema hivi kwa sababu hii. Hiyo matatu ilichomwa haikuwa na number plate. Asitudanganye, sisi si wajinga. Kama ilikuwa na number plate, number plate tunataka tuijue ni ya nani, tuitafute kwa NTSA. Na kama ni kijana wa Azimio alichoma hiyo, tutalipa. Lakini kama Ichung'wah alituma watu wake, leo alikuwa mtu wa kwanza kutetea huyo jamaa. Anasema mwenye hiyo gari ni wa 32 years na ametoka Kikuyu constituency. Hakuwezi kuwa na coincidence kama hiyo. So aache kutuweka, aache kuuzia Wakenya woga. Tunajua Ndindi Nyoro pia kuna vijana wawili watatu. Ndindi Nyoro kuna vijana wawili watatu alitoa mahali kunaitwa Mokoyo. Rigathi Gachagua alitoa vijana wake kutoka Mathira. Na specific alikuwa anatoa Nyeri town. Slamu inaitwa Majengo. So hii mambo ingine sisi jana hatukwenda maandamano, jana ilikuwa holiday, maandamano ni kesho. So hizi zingine mnatuambia tulichoma gari, hakuna gari ilichomwa na mwanaazimio. Nikimalizia nataka kuambia William Ruto hivi. Wakati ulikuwa unajiapisha, ulisema unataka opposition strong. Sasa tunashindwa kwenda siku mbili kwa njia inafanya ukonde, na tukienda maandamano tukiwa serious, si utakufa. So wacha kujipea stress. Tulikuambia kwanza ufungue server. Tukijua ulishinda, tukupee ile opposition unataka. Na kama ulishindwa, utoke uende Sugoi, uachie baba kiti yake. Sisi hakuna kitu tunakuomba. Election tulienda, tulikubavua, ukaenda ukatoa watu Venezuela wakakuibia kura. Huyo CJ akakuapisha. Zile petition zote tulipeleka, hakuna moja ilipita, juu wote walikuwa wameweka kwa mfuko. So wacha kuja kutuambia ati sijui sisi wana maandamano, sijui watu wa kurusha mawe. Hakuna Mjaluo, hakuna Mkikuyu. Kama uchumi ni mbaya, ni mbaya. Tunaona saa hii unaweka Wakalenjin wako. Jana uliweka Kenya Power, yote umeweka mfuko. Management ya Kenya Power iko katika mikono ya Wakalenjins. Wengine ambao ni wadogo ni akina Ndindi Nyoro ambao wako na shares mingi kwa Kenya Power.
Ukinunua token ya 100, kuna zingine zinaenda kwa Ndindi Nyoro. Na sasa huyo ati ndiye mbunge wangu ambaye mnafaa ati niambiwe nikae nyumbani nisiende maandamano, na nikiweka 100 anapata 20 katika token yangu. Atanitetea kweli? Siwache kutuambia tu Wakikuyu ni wabaya. Magunsa ambao wanatumiwa na akina George Theuri, Mejja Donk, Rigathi Gachagua, Ichung'wah, hao si representation ya Mkikuyu. Representation ya Mkikuyu ni sisi. Na mkiona Mwangi wa Iria hapo, mjue Murang'a iko hapo. Mkiona Martha hapo, mtu watu wa Kirinyaga pia wako represented. Mkiona Kioni, watu wa Nyandarua wako represented. So hii mambo ingine ya kutuambia sisi Wakikuyu hatuendi maandamano, tumefinywa na uchumi kushinda kabila ingine Kenya hii. So nikimalizia nataka kusema hivi, na nataka kuambia viongozi wetu wa Mount Kenya hivi, wacheni kupiganisha. Tuliona hata jana Sabina Chege anajiita party leader wa chama ya Jubilee. Hiyo chama ili tuliitengeneza sisi, tulikuwa vijana hata wadogo, tulikuwa form 4. Hiyo chama yetu ya Jubilee ndio representation ya Azimio katika Mount Kenya. Hii yake Jubilee ambayo anataka kupeleka kwa Kenya Kwanza hatuijui. Ile Jubilee tunajua ni yenye inaongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Kanini Kega, hakuna mtu amekutuma bunge. Hiyo chama ya Jubilee ndio imekuweka katika iara. Sabina Chege the same. So kuja kutuambia ati mnataka kutoa Jubilee ati muipeleke Kenya Kwanza, sisi Wakikuyu hatutafanya kazi na Ruto. For your information, sisi Murang'a County tulipea Raila Amolo Odinga 110,000 votes. Lakini huyu mtu alijifanya huko ni kwake, akafanya kitu inaitwa swapping. Hizo kura zote tulipea Raila Amolo Odinga, zote alijiekea juu anadhani sisi ni wajinga, ati huko ni kwake Mount Kenya. Sasa ukitaka kwenda Mount Kenya kama ni kiongozi, hakuna mtu utayeita. Sasa ukitaka kwenda Nyanza kama hujaambia baba, huko huwezi ingia. Ukitaka kwenda Coast kama akina Joho wajui, huko huwezi ingia. Western kama Wetangula wajui. Lakini watu wetu wa Mount Kenya mumewekwa mfuko. Mumewekwa mfuko na huyu jamaa anaitwa Ruto. Wakikuyu kidogo wakienda maandamano unasema wamelipwa. Unataka Wakikuyu wakae chini wagoje upandishe unga wasiende maandamano juu ishawekwa kwa mfuko ati wewe ni kingpin wa Mount Kenya. Hiyo nayo hatuwezi kubali. Mbunge mwingine wa Gatundu South anaitwa Kagombe, pia wewe tunakupea warning. Ulisema tukienda maandamano mkiwa na Moses Kuria utaenda Ichaweri. Enda huko Ichaweri, pia si tuende kwako. This time hata sisi Wakikuyu, wacha niwaambie, tushaamua hakuna mwelekeo tuko nayo katika Kenya Kwanza. Na kura ambazo baba aliibiwa nyingi zitoka Mount Kenya. You can't believe it. Nimemwambia tulipea baba 110,000 votes na iko hivyo. So William, ukitaka sisi kama vijana ambao tunaona future yetu, usituweke kwa barabara sana, fungua server. Ukishafungua server hivi tujue kama uliwin. Kama uliwin, hatutakuja side yako, tutakupea ile opposition unahitaji. Kwa sababu jana hapa Jacaranda ulikuwa unashika vijana. Vijana very innocent. Kijana wengine hata hawajafikisha miaka, ni mwili kubwa. Nao masubaru zilikuwa huko, kesho zikitumwa, wana Jacaranda naomba hizo Subaru zikitumwa tuzichome zote. Hatutashinda tukibembeleza William Ruto tena. Na baba kesho kama ni maandamano tunaenda baba. Kuja maandamano asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema. Sisi tutatoka nyumba zetu kama hatujakula hata kitu. Hiyo maandamano kuja asubuhi na mapema. Tuende tuonyeshe William Ruto hii Kenya hajakuja nayo. Na huyo Bungei, hii Nairobi si yako. We Bungei hata hujulikani kabila gani. We ni mtu wa kukula hongo, we ushashiba. Unafikiria wenye vijana ama familia zenye hazijiwezi zinapata nini? Na hautaki mtu aende akaandamania haki yake. So pia we Bungei, wacha kututishia na usilete maskari hapa Jacaranda sana. Maskari kuna mahali wanahitajika. Hata tumesikia wengine mmepeleka Haiti. So wana Jacaranda nawaambia hivi, kama kesho itakuwa mbaya, wacha ikuwe mbaya. Nao maskari wanatufuatafuata, tushikeni, lakini haki yetu lazima tuipate. Asanteni sana.